Jamani, vanila ndo inaanzia hapa. Kama vile ambavyo tunakuwa na vitalu vya mimea mingine, hiki ni kama kitalu cha mmea wa vanila. Baada ya hapa inatoka inaenda kupandwa shambani.
Hivi ni vipandikizi vya vanila, kitaalamu tunaita vine cuttings. Hapa vilipo hizi zina miezi kama miwili mpaka mitatu, ambayo ikishafikisha miezi 6 tayari tunafanya transplant, tunapeleka kwenye shamba kubwa sasa kwenda kwa ajili ya kupanda. Na lengo la kutengeneza vipandikizi ni kuboresha, tunasema ule kuongeza ufanisi wa ukuaji wa haraka wa vanila, kupunguza tunasema ule umbali wa miaka 3 mpaka 4, kwamba tunataka hata angalau ndani ya miaka 3 yenyewe au chini kidogo angalau mkulima aweze kupata nini, kuweza kuvuna. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kufanya nini, ya kuweza kuhakikisha kwamba mkulima anavuna kwa haraka. Lakini pia tunasema ili miche isipotee, isiweze kufa, kwa sababu tunasema rando moja unapolipanda, rando unaweza ukalipanda kama lenyewe likiwa na mita 4 au ukalikata vipande 4 ukatengeneza vipandikizi. Kwa hiyo unapotengeneza vipandikizi tayari umeshaongeza asilimia ya ukuaji, na maana umeongeza zaidi ya vipando vingine vitatu vya ziada ambavyo tunasema vitakuwa, hata kimoja ikifa bado na zingine tatu za ziada.